Msanii Mbosso Khan kutoka kwenye lebo ya Wasafi anayetamba na ngoma kali ya Sina Nyota. Mbosso ameonekana kwenye mashairi yake akitumia sana maneno ya kuwa ana ugonjwa wa kutetemeka, na hata ukiangalia nyimbo ya Sina Nyota iliyotoka hivi karibuni, maneno haya pia ameweza kuyatumia baada ya kuhojiwa. Msanii Mbosso amekiri kuwa ni kweli ni ugonjwa unaomsumbua tangu amezaliwa. Hii ni Bongo Vibe TV Online kwa updates news zinazo trending ndani na nje. Usiache tu kusubscribe. Mimi ni Golden the Wine Olisho Boy right here from 255.
Naomba kama unyoshe mkono hivi kwa sekunde kadhaa.
Ciao. Got it.
Nyosha tu mkono kwa sekunde kadhaa. Nadhani nyosha tu kwa muda. Nadhani Bwana Madebe anaweza akauzoom kidogo kwenye kamera. Nyosha tu kwa muda.
Nionyeshe usahau sawa.
Wowote ule, hapa tu kwenye kamera. Mbona?
Kwa nini?
Anyways, moja kati ya kitu ambacho nimenotice kwenye
Okay.
Mm.
video yako mpya, Sina Nyota, sekunde 21 unaonekana kama vile unajishika sikio hivi, then mkono kama unatetemeka.
Mm.
Again, nikirudi nyuma kwenye ngoma yako Ni Pepee, dakika ya kwanza sekunde ya 55 unasema tuoge maji ya vuguvugu, tuoge ya vuguvugu kwa sababu ya baridi siyawezi. Si unajua nina ugonjwa wa kutetemeka? And kwa watu ambao wamekaa karibu na wewe, it's like kama kuna time unatetemeka, ni kama una huo ugonjwa. Uliugundua vipi na ulitokana na nini, na kama umeshaufanyia tiba? Kwa sababu nimeona hata kwenye video mpya pia kuna hiyo kama hali ya kutetemeka imejirudia.
Ni ugonjwa kweli naumwa. Mimi nina matatizo ya mikono. Yaani mimi mikono yangu mbona? Unaweza ukaisi nafanyisha hivi. Sio kama nafanyisha.
Ndio maana umeshindwa kunyoosha mkono.
Yaani siwezi kunyosha mkono.
Kwenye mic.
Yaani siwezi kunyosha mkono. Yaani ni kama hapa.
Huo hapo unatetemeka.
Yaani unaona kabisa. Yaani sio kama naichezesha ndio ipo hivi.
Eh.
Yaani ni ugonjwa ambao niko nao tangu nazaliwa.
Na ugonjwa wa kutetemeka.
Yeah, tangu nazaliwa mpaka naanza kukua. Nakumbuka kipindi nakuwa nilikuwa navunja sana vitu hadi mama ananiambia mikono yako hiyo. Yaani nishavunja sana vikombe, chupa za chai. Nakumbuka kipindi cha kwanza naingia Mkubwa na Wanawe. Hata viongozi wangu wa Mkubwa na Wanawe pale kina mkubwa walikuwa na wasiwasi sana na mimi. Wakawa wanahisi labda natumia vitu ambavyo sio vizuri. Yaani dogo itakuwa natumia vitu vibaya. Kwa kadri siku zinavyoenda ndo akagundua kweli ni ugonjwa wangu. Hii hali inanijiaga na inaweza kuna muda ikaniacha.
Ya.
Lakini mara nyingi inaishi kwenye maisha yangu. Nilijaribu kufuatilia baadhi ya sehemu mbalimbali kuweza kutatua hili tatizo.
Mm.
Lakini wengi wao walinijibu kwamba ni ugonjwa wako wa kuzaliwa, so
Hautibiki.
hauwezi kutibika.
Hautibiki.
Upo kwenye familia? Kwamba yani kwenye familia kuna hiyo historia, kuna mtu alishawahi kuwa na huo ugonjwa?
Ya shangazi yangu mmoja yeye ana matatizo ya shingo.
Mm.
Mama yangu yeye sio sana, ila anapata matatizo tu ya mkono sometimes, ila sio sana.
Mm.
Ila mimi, yani mimi ni hatari kabisa. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa nipo kwenye show Mbeya, ilikuwa show ya Mamisi.
Oh, yeah.
Mm.
Nilikuwa na perform, ilifikia stage nilikuwa nataka niimbe na gitaa.
Mm.
Kwa hiyo kipindi nachukua gitaa, ilinianguka gitaa.
Mm.
Yaani kama mtu ambaye alikuwa karibu pale alinotice iko kitu. Yaani ilinianguka afu mkono ukanizidia kiasi kwamba nikashindwa tena kuiokota pale chini.
Ah.
Akaja kunichukulia bouncer wangu mmoja, ndo akanikamatia.
Ah.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao naishi nao. Yaani kama mtu alishakwambia bwana Mbosso anatetemeka mikono, yaani sio kama kakudanganya.
Mm.
Ndio niko hivyo.
Okay.
Watu wangu wa karibu wanafahamu. Yeah.
Oh yeah.